Sababu wewe unaona nini?
Nina jezi ya Simba sijaivaa, nimevaa jezi ya Liverpool. Niko najua kama inakuja kutokea.
Wewe ulikuwa unajua nini kinatokea?
Leo nikafunga tena. Yanga wale kila siku wanabadilisha makocha, kila siku wanabadilisha makocha. Leo hii siku tumekomana Fadlu. Kipindi yuko na Mgunda, tulikuwa tunacheza vizuri, ndio tunacheza vizuri, sisi tunaona tumechoka.
Baba, hivi
Kama hivi Fadlu atupishe, atupishe.
mlete Mgunda.
Mimi amuelewi.
Tunaumia.
Atupishe, tutakuja tufe bure. Au mategemeo tunampata msiba. Kila siku mara sita. Wewe unamlisha nini Yanga sasa?
Kumbe kwa kibonde wa
Wanamlisha nini Yanga? Sisi ndio vibonde. Sisi ni vibonde, hamna dabi. Hamna dabi. Hamna dabi. Hamna dabi. Kila siku sisi
badala ya watani wa jadi imekuwa vibonde wa jadi.
tumekuwa vibonde ndio. Hata kila siku anasema oh, Azam anapiga na Simba, anapiga na Yanga. Si nani? Si Dada Musta anapiga sana na Yanga, ni tawi lake. Hata na Simba basi ni tawi lake. Simba ndio tawi lake. Simba ndio tawi lake. Kwani hamuoni?
Mashabiki zetu tunaumia sasa.
Tunateseka sana.
Ukinyosha kidole nani ambaye anatakiwa kubadilisha kitu ili mambo yabadilike?
Kocha, kocha, kocha.
Watu wake ni mwalimu na maendeleo.
Mwalimu anaongea kabisa. Hata hana Morris yule pale, yule Morris yule pale.
Mwalimu dakika ya 80.
Hajaingia hata kuingia. Hajaingia, mchezaji mzuri tu. Wachezaji wapo wengi wazuri tu. Mbona wako?
Hawezi kucheza au ndio
Haya, anakomana Ahoua, Ahoua. Au tunamwona Ahoua alikuwa anacheza. Ameshachoka na komana ya nini?
mwalimu mchezaji mkubwa kabisa kwa taifa.
Wewe namba 10 ngapi pale Simba?
Tunamwacha amecheza alafu mchezaji mkubwa kabisa dakika ya
Zaidi ya namba 15. Unakomana Ahoua wa nini?
Mimi naamini.
80.